Sikia takwimu zinazotoka, wanaougua, wanaopoteza maisha na wanaopona. Tuna ndugu zetu wanapoteza maisha kutokana na janga hili. Sasa haki ya kuishi kwanza imesemwa kwenye katiba na juu yetu serikali kuhakikisha tunaweka sera, sheria na mambo yote yale ambayo yatamfanya Mtanzania aishi, ajivunie uhai wake. Lakini mwenye wajibu mkubwa wa kuhakikisha anaishi ni wewe mwenyewe. Sasa tunapochukua hatua mbalimbali, tunapopanga mipango mbalimbali ya kufanya au kulinda uhai wako, askari wa kwanza wa kulinda uhai wako ni wewe mwenyewe. Amesema Mama Anna hapa kwamba janga hili la corona linatuletea vifo vingi, na sisi serikali tumejitahidi kuleta chanjo ambazo kama utachanja utapunguza uwezekano mkubwa wa kufa kwa corona. Kufa kupo, lakini kufa kwa corona. Lakini pia hata ukiipata baada ya kuchanja, maumivu yake si kama yale ambayo hukuchanja. Hutahitaji mitungi ya gesi na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo kuchanja kunazuia, kwanza kunapunguza uwezekano mkubwa wa vifo, lakini pia kunashusha maumivu makali ya maradhi haya. Kwa hiyo sasa chaguo ni lako ndugu yangu. Kazi yangu kama mkuu wa nchi kuleta tiba ndani ya nchi, kuleta kinga ndani ya nchi. Lakini tulisema ni hiari, lakini hiari ya kulinda uhai wako. Kwa hiyo maamuzi yako kwako ndugu yangu. Waheshimiwa mabibi na mabwana, kabla sijahitimisha, napenda ninukuu maneno ya baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Alisema, na namnukuu, alisema kwamba demokrasia si sawa na chupa ya Coca-Cola. Kwa sababu Coca-Cola unakokwenda kokote duniani formula ni hiyo hiyo. Ukiionja popote Coca-Cola ina taste ile ile, ladha ile ile. Sasa demokrasia haiko hivyo. Na wala huwezi kuiagiza ukatoa demokrasia ya nje ukaileta ndani, kwa sababu mila, tamaduni, desturi na itikadi za kisiasa wakati mwingine ni tofauti. Kwa hiyo demokrasia haina formula kama ilivyo kwa Coca-Cola. Kwa hiyo baba wa taifa anasema, au maneno yake yanatukumbusha kuwa ingawa demokrasia ni swala la kimataifa ambalo limekubalika duniani kote, utekelezaji ama usimamizi ama uendeshaji wake ni lazima uzingatie mazingira ya nchi husika, ikiwemo kiwango cha maendeleo ya nchi, tamaduni, mila na desturi za watu, lakini pia itikadi ya kisiasa. Leo hii kunatokea watu vijana, anachukua demokrasia ya nchi za mbali, anasema mbona nchi zile zimefanya hivi, hapa haitokei. Lakini hasemi mbona kwetu kuna hili, kule hakuna.